Siku tatu kabla ya tukio zimekwisha. Mwana Simba ambaye hajabahatika kupata tiketi ya Simba Day hii amekosa kitu gani unaweza kumwambia?
Amekosa kitu muhimu sana katika maisha yake. Hii ni Simba Day ya mfano, ni Simba Day ambayo haijawahi kutokea katika Simba Day 14. Tunawasikitikia wana Simba ambao wamekosa Simba Day hii, lakini hakuna namna, ni watu 60,000 pekee ndo ambao wanatakiwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tulitamani kuona wana Simba wote wanashuhudia live Simba Day, lakini kulingana na matakwa ya kiuwanja basi imewalazimu wengine kuangalia kupitia TV. Lakini yote kwa yote, walioingia kwenye Simba Day hii wameandika historia kubwa katika maisha yao. Ni Simba Day yenye thamani, ni Simba Day yenye mvuto, ni Simba Day nzito kweli kweli.
Ahmed, hii Simba Day ni ya 14 kama sijakosea, utanirekebisha. Haijawahi kutokea Simba Day toka imeanzishwa au mechi yoyote hapa. Ahmed Ally akisalimiana na makamu wa rais wa zamani wa Simba Sports Godfrey Nyange Kaburu.
Hawa ndio ambao ndio walioipokea Simba Day kutoka kwa Hassan Dalali. Kama hawa wasingelithamini lile wazo la Hassan Dalali wakaamua kuachana nalo. KD, asalamu alaykum. Vipi hali baba? Mzima kabisa. Walilikuta wazo kwa Dalali, wakalichukua, wakaliboresha, wakalitengeneza tamasha, wakaja kurithisha na wengine, na sisi tumelichukua, tunaliboresha, tutawaachia na wengine. Kazi kubwa ilifanywa na Geoffrey Nyange Kaburu, Evans Elieza Aveva, Aden Ismail Rage kwa kuliendeleza hili tamasha. Na huo ndio mfumo halisi wa kitaasisi. Yaani unapoingia kwenye madaraka, unapokuta kitu kimeanzishwa na mtangulizi wako, hata kama ukipendi, madhali ni jambo la taasisi, una wajibu wa kuliendeleza hilo jambo. Kwa hiyo wakina Kaburu walilikuta jambo wakaliendeleza, na mpaka hii leo ni moja kati ya fahari kubwa ya wanasimba.
Nini siri ya mafanikio yenu? Tamasha limekuwa kubwa kila siku kiasi kwamba imefikia hatua sasa hivi tiketi siku tatu kabla ya tukio. Yaani nini ambacho kimewasukuma hivi? Na ukizingatia Simba, pengine watu wangesema labda asingefanya vizuri kutokana msimu uliopita hakufanya vizuri sana, hana taji lolote, lakini mwitikio umekuwa mkubwa sana. Yaani nini siri ya mafanikio yenu?
Sisi hatuna mashabiki matokeo ambao wanasukumwa zaidi na matokeo. Sisi tuna mashabiki wanaoipenda timu yao, yaani wale wafia timu. Kwa hiyo tumepata, hatujapata, ili mradi Simba yao ipo, wenyewe wako tayari ukipigania Simba yao. Lakini la msingi zaidi ni kwamba tamasha linaboreka kila siku. Yaani kila siku kuna kitu kipya kinaongezeka na kinatengeneza mvuto kwenye tamasha, watu wanakuja uwanjani.
Mr. Godfrey Nyange, makamu wa rais wa zamani wa Simba Sports, wazo lenu na Hassan Dalali na Mzee Dalali alianzisha linaonekana kukua siku hadi siku. Kama kiongozi mstaafu wa Simba, unajisikiaje?
Kwanza nasikia furaha kwamba wazo lile la mwaka 2009, na nakumbuka wakati huo mimi nilikuwa kwenye kamati ya usajili na chini ya mwenyekiti wetu, mzee wetu Bwana Hassan Dalali, lile jambo lilichipuka pale tukalianzisha 2009, na mimi nilivyokuwa kwenye uongozi rasmi kama makamu mwenyekiti 2010 ya Rage, tulilibeba na tukatembea nalo, na tunaona kwamba tamasha hili sasa limekuwa ni tamasha kubwa, limeweza kubebwa vizuri, limeendelezwa, limeweza kufanyiwa maboresho makubwa, na tunaona sasa tamasha la Simba ni jambo kubwa sana katika klabu yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.